Well, kuna mambo nyeti ambaye imeweza kutukuta sisi wote katika nchi, dunia yote, kwa sababu ya Pope kutuweza kutuacha, na leo asubuhi tungetaka kuweka rambirambi zetu sisi kama Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, kwa sababu nilifuatilia sana mambo ya Pope ni jana nafikiri, akiwa amechangamka mzuri sana na akasalimia watu wengi wengi, na akatoa hotuba yake na akatembea kwa gari akibebwa akizungumzia watu, na ilikuwa ni jambo la ajabu kurudi kusikia asubuhi amepumzika. I think amepumzika kwa njia nzuri sana, kwa sababu amefanya yake, ameaga watu na ametuachia message ya nchi kuwa tushikane, tusameheane na tuweze kuwa pamoja. That was a very good words of Pope yesterday and today ametuacha asubuhi. Kwa hivyo apumzike pahali pema peponi na tujifunze kufa wakati ya Easter, kupumzika baada ya kuzungumza na kuhubiri jana Sunday, na asubuhi aweze kupumzika. Hiyo ni mpango mkubwa ilikuwa ya Mungu, na tukumbuke na tusisahau maneno yake alituambia. Kwa hivyo nasema pole sana kwa behalf yangu na watu wengine wale marafiki na watu ya Bahati constituency na watu pia marafiki yangu na watu ya Kenya na kanisa la Catholic mahali popote nilipo. Ni pigo kubwa kwa kanisa la Catholic na kwa nchi mzima na dunia mzima, kwa sababu Catholic ina uzito mkubwa sana na Catholic huwa wana utaratibu mzuri sana, na nawashukuru pia mpaka kwa Kenya wamekondemu mambo mingi, siasa kwa kanisa, siasa ya matusi. I think Catholic is leading on that. Kwa hivyo hatutasahau hiyo yote, lakini tunaombea mpaka mabishop wale wengine waweze kuweza kuwa na moyo na waweze kuendelea na kazi na maneno ambayo waliwachiwa na Pope. Tunashukuru kwa hiyo. Pia nina mambo nyeti kwa Easter ningetaka kusema juu ya hayo yote na ya Pope. Mahubiri ya makanisa ya Easter imekuwa ni mahubiri ambaye ina nguvu nyingi sana na imeweza kuangazia mambo ya amani, mambo ya kukaa pamoja, mambo ya nchi wa Kenya. Wale walikuwa na hubiri mapasta wote Catholic na makanisa mengine PCEA, Anglican and also Baptist Church na makanisa mengine yote Independent, Full Gospel na makanisa mengine yote wale machanga wamezungumzia sana mambo ya Easter. Na mimi ningeomba tuichukue jukumu hili kwa nguvu sana, mambo ya Easter. Mazungumzo ya makanisa ilikuwa ni mazungumzo ya kuweza kutujenga na kutukumbusha mahali tumetoka na mpangilio ya kujiandaa kuendelea mbele kwa makanisa na kwa siasa yetu hasa za Kenya. Wameongelea sana sana sana, lakini ningeuliza makanisa wafanye jukumu zaidi ya hiyo, iwe na discussion. The churches should have a discussion in Kenya ya kuweza kuangalia the way forward, because now it's only the church can put us together, na iweze kuangazia mambo yaliyo mbele yetu, na hawa wasijiweke sana ubinafsi wa kanisa na pesa. Wale bado wamebaki kwa mambo haya. Tunajua makanisa lazima ijengwe, hakuna sababu yote ya kukosa kujenga makanisa ya Mungu, lakini tusikuwe na tamaa itupeleke mbele sana, tamaa ya pesa ituweke kwa shida. Twajua pesa ni kila kitu, kwa sababu kanisa lazima ijengwe, sadaka lazima watu watoe, lakini ninaomba kwa makanisa yetu tusijiweke mbele sana mambo ya pesa. Ya pili, tusijiweke mbele sana kwa ukabila. Na mimi naomba makanisa, and I want to say this very clearly, na nimeona na nimeangalia, na mimi sitanyamaza kusema hivyo. Makanisa yote ikiingia mabishop, mapasta, majority of them out of 100, maybe only 20 ambaye ukabila haikuji juu yao. Lakini ukiangalia haya mengine almost 80% tukiingia kwa siasa ukabila inakuja juu yao, then Ukristo unakuja chini.
I beg for that. Wacha Mungu akuwe mbele, lakini ukabila, kwa sababu kila pahali umezaliwa una kabila yako, ikuje chini ili tuweze kuunganisha, kwa sababu hata sasa tunasema makanisa yatuunganishe. Kama tutakuja na ukabila, ukanisa irudi chini ya ukabila, hatutaweza kuunganisha nchi hii. That thing is very sensitive. In every tribe ukiangalia, ikifika ukabila, mtu na ni bishop na ni pastor anaenda kwa kabila yake. So unakuta chini ya nyuma ya hama ile mambo ako naye mbele ni mambo ya ukabila, pahali ametoka. Sikatai tusipigane na ukabila, kwa sababu Mungu alituumba na akaumba kila mtu na pahali yake na kabila lake na pahali ya kukaa na lugha yake ya kuongea na njia ya kuishi. I agree with that. But to build this country in Kenya today, we need healing. Na hii healing, tunataka hii healing iweze kuwa inatuweka pamoja, kwa sababu tumeingia kwa mambo mengi ambayo imetatuweka kwa shida nyingi sana. Ukiangalia mfano kwa vile siasa tuliweza kufanya, ni kwa nini turudi tukosane sana na ikuwe hakuna kusameheana? Kusameheana lazima kuweko, kwa sababu hata mimi nashindwa sana nikiangalia vile tuliweza kuunda chama ya UDA tukiwa pamoja. Ni kwa nini turudi tukosane? Ni kwa nini tuanze kushambuliana? Kama Gachagua alikuweko kwa hiyo siasa na kuna mambo kidogo imepitikana ambaye ni ya kuweza kusahihishwa, yaweza kusahihishwa. Imetuingiza kwa shida nyingi sana kwa pattern vile tulipiga kura na sasa baadaye vita. Hii vita imetugawanyishana sana. Mambo ya impeachment imetuletea shida mingi na itagawanya Kenya yetu on the tribal line na region line, na si ya maana hata kidogo. Kusameheana ni kitu ya muhimu. Kwa hivyo mimi ningeomba makanisa muweze kushika viongozi wetu waweze kukaa pamoja, tuweze kusameheana, at least tupee mwananchi wa Kenya heshima, kwa sababu ukiangalia mwananchi wa Kenya today hatumpi heshima, kwa sababu unakuta tumejichanganya na mambo. Wale tulipiga kura kwa UDA, we voted kama Mount Kenya walipiga kura 100%, wakapiga pande hiyo, na sasa baadaye mambo kidogo nyeti ambayo itaweza kutengenezwa imekuwa ni shida. Why can't the church take it now and have a discussion? Na mimi nashangaa ni kitu gani iweze kusameheana? Anything people can forgive each other, ili tuweze kuendelea mbele, turudishe ile mapenzi yetu tulikuwa naye mbeleni. And also we need to understand hii siasa ya leo ya Kenya imechanganya watu wengi. Kama wale tuko kwa kinyang'anyio na imewekwa kwa katiba na njia ya procedure ya kupiga kura na kuchaguana, why should we later after election tunabadilisha, tunachanganya wana Kenya? Wale walikuwa tukinyang'anyana na wao madaraka wanarudi kuwa hawa ndio watakuwa ndani, ni kwa sababu ya kukosa discussion, na wale walikuwa pande ile wanakuwa ndio wako nje. So it will never work properly. It will never be accepted properly by Kenya because we must agree face of Kenya. I agree that. But we must agree our constitution. What does our constitution say? Basi iko haja gani ya kwenda uchaguzi? I don't see any point ya kwenda uchaguzi. Si watu wakuwa wa region wanachaguana, wanaenda wanakaa chini, wanatuambia this is the way forward, na hii tumechaguana, tumeappoint you, tumeappoint you, iende namna hiyo. Otherwise the way tumechanganya nchi sasa is unbelievable. Tumechanganya nchi, tumechanganya, tumeleta mambo ya ukabila, mambo ya region, mambo ya nini. I think for right now tunahitaji kurudi chini, ingawa hata kama kuna vita hii yote, tukubali katiba yetu pia inaenda mpaka 2007 ndio uchaguzi tuingie. Tukianza vita hapa na wale wanafikiria kupenya, wanataka ni kama kupindua serikali for now. Kwa mfano, Raila Odinga na grupu yake walichukuliwa na Ruto wakuja basi wasaidie serikali, but they are just fighting for the seat ya 2027. Hakuna kitu wanafanya ya kuweza kutuliza nchi na kuunganisha nchi.
You cannot be in the position na pia uwe kwa serikali na uanze pia kutangaza, unasema wewe 2027 utasimama. Sasa kama 2027 utasimama, are you caring about the Kenyans? Why are you invited in the government of Ruto? Si basi mkae pamoja, muendeshe amani na muunganishe watu wakuwe pamoja. Raila Odinga, you can only prove yourself if you are talking about peace and putting people together. It's too early for 2 years. Unaanza kutangaza wewe utakuwa utasimama 2027. Sasa si kusema kwa serikali ni pesa inatafutwa ya kuweza kupigania. Let me tell you, hakuna mtu atakuja abadilishe mambo kama mtindo ule tunaye ni huo. We must think twice and think how to support the system ile iko. Ikifika 2027, Ruto amesema mzuri sana as a president, mchukue kadi kama ile Gachagua anasemaga ya maziwa, mchukue kadi hiyo, na amesema namna hiyo, na Gachagua akasema namna hiyo. Chukua kadi, andika, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii. Basi ikifika 2027 mchukue hiyo kitabu na mumwambie sasa tuanze kutoka stage 1, ulisema hii, ulisema hii. That will be better procedure ya kuweka amani. Lakini saa hii tukiweka ile moto, ninaona kuna watu wamebeba mafuta ya petroli kwa mkono hii na jerrycan, wengine wamebeba kibiriti pande hii. Tuweke nchi yetu ya Kenya na tuchome kibiriti. It will not help us. Let's not forget the surrounding countries ile tumetuzunguka hapa, hizo zote nchi hazina amani. Na the end of the day, wewe mwananchi unaenda kwa ukabila. The end of the day, wewe mwananchi mnaenda kwa Facebook kuweka mambo ingine ambaye ni mambo ambaye ni ya kuincite completely. Nchi hii ikichomeka haitakuacha, haitaniwacha, haitawacha yule yuko, itakuwa watu wamekufa. Why do you want people to die when we have a system? I want to talk about the government, the clip nimeona. I saw a clip na nafikiri ilirudi ikatolewa hiyo clip. Ilikuwa imewekwa number of the people, imewekwa that ile watu wamekufa. Ule alikuwa mkubwa wa jeshi, I saw him in that picture. Nikaona imewekwa ule mtu alikuwa wa IEBC, imewekwa hapo. Nikaona imewekwa huyu kijana alikuwa anafanya kwa deputy president. Nikaona imewekwa huyu alikuwa anaitwa nani? And was another Mluhya, alikuwa very vocal. Nikaona hiyo picha zimewekwa hapo namna hiyo, na hiyo nikaangalia ikakuwa incited that Gachagua wakati alikuwa Machakos alizungumza kwa mambo ya wale hawa watu wote wamekufa, wameuawa na Ruto ama na serikali hii. And when I went to the clip of the former deputy president, he did not talk about those things. But you see now, inaakishwa moto kuoneshana the way Gachagua is fighting the government and the way there should be a war. Na hiyo ni mambo ya social media na clip ilikuwa imewekwa. And you see such a clip, hiyo watu wanahitaji kushikwa. Although it was pulled out, because if you compare with what the deputy president, former deputy president alisema na ile kitu ameweka, it is different. Kwa nini turudi huko nyuma na kutafuta hao watu wote na kuprofile waliuawa na fulani ama waliuawa na serikali fulani? Where are we going? We are burning this country. Vijana wetu huko kwa social media, hata sisi tuongee mambo ambayo yataweza weka amani, si mambo ya kuongeza mambo kwa watu kwa mdomo. Ile watu mambo hawajazungumza tunaiweka kwa mdomo yao ili to incite the other side.